Manze, ando maboss, wacha ni bao manze.
Pa.
Hao ndo wameniandika kazi.
Hao ndo waginene.
Yeah.
Wados.
And your dose.
Ehe.
Yeah.
Welcome back to 10 over 10.
Manze, hapa ni home, nashukuru sana. Thanks for having me, Joy. You're looking good, manze.
Thank you. Thank you. You're looking shiny yourself.
Una
How are things at Kaka Empire?
Sikuwa nimeona hiyo shude.
Tuanze hapo.
Manze, tunashukuru God, siwezi complain, kila kitu inaenda tu venye Mungu anapanga. Silali njaa, yani nashukuru Mwenyezi Mungu. Mafans huko nje, thanks so much manze kuni hold down mpaka kwenye nimefika. Nyinyi watu wa maana, jipigeni kelele manze.
I have to ask, ni pressure ndio maana kwa pale Kaka Empire, kuna hapa DJ JR hapo hivyo, Femi. Is there pressure like within you, healthy competition among you guys?
Yeah man.
Nani atatoa ngoma noma next, or is it just support all the way?
I think me kivyangu tu nikiingia Kaka Empire, nilijiambia yani mimi si compete na mtu yote.
Right.
Mimi na compete na Arrow Bwoy. Venye nilisound jana, nataka kesho ni sound better. Venye nilidunga jana, kesho nidunge better, unajua. So I'm not in competition with anyone. So I'm just contributing my part. Na pia kila mtu wakina Timi, wakina Femi pia wanafanya yao, unajua.
Yeah.
Yeah man.
Now,
Wapi kelele ya Timmy Tdat wewe?
Arrow Bwoy, you seem like a very focused guy. Sijakuona kwa mascandals manini. Yaani naona muziki yako ndio inaongea.
Manze.
What makes you so focused? Unajua hii industry watu pia wana
Wanna make it through my scandal.
Exactly.
Ni kweli kuna wenye wana survive hivyo, lakini mi kama Arrow Bwoy niliamua tu acha kazi yangu iongee. Cause mi sijui scandal ni nini. Scandal tu yangu ni kwenda studio, niachie kitu kali, mabosi wangu wapende na tuzidi, au sio? Yeah man.
Yeah. And Digi Digi tulisikia pia Murder, of course. Sasa, what is the story behind this new track, Shikisha?
Asali nitatiririsha, mtaipata kwa ndani. Yeah man. So hii imekuwa ni follow up. Ukisikiza ngoma zangu zimekuwa upbeat. So ukisikia ngoma zangu zimekuwa upbeat, ni drums zinaongea kama Waafrika tu venye tuko, ni drums zinaongea, watu wanakatika. So hii imekuwa ni follow up, na kwa Shikisha naongelea wapenzi wawili wenye yani wako tayari kufanya anything to make sure that their love stands. So hii ni ya wapenzi wawili wenye yani unaweza fanya anything, unaweza ua Willis kuvuka na Joe.
Ah.
What?
Ona huyu. Guy.
So ni ngoma audio imefanywa na Vicky Pondis. Wapi kelele ya Vicky Pondis wewe? Video imedirectiwa na Sync kutoka Fast Cash Music Group. So ukiangalia kwa hiyo video, enda YouTube kama hujaicheki, kuna Shiti ndani. Mnajua Shiti, si ndio? Yeah, so ame represent venye nafaa. Yeah man.
All right, yeah.
Well, I'm sure it's going to be a hit because all your songs, ngoma zako zote tu,
It is a hit, yeah. Because
Manze,
one after the other, ka hit tu.
zinatokanga toka hit already.
God ali bless man.
Yeah.
Yeah, man. All right, so before you perform that, we'd just like to say asanteni sana for watching 10 over 10. And we'd like to say thank you so much for all your contributions to all the discussions and to all that has been going on as well. I'm so happy that one of our